Baada ya barua ya kuomba kujiuzulu kwa balozi wa nchini Cuba ambaye alikuwa anawakilisha taifa la Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, baada ya kujiuzulu na kuandika barua ya kuomba kujiuzulu katika nafasi hiyo Julai 13, 2025. Bwana, barua ambayo ilikuwa imetumwa na Humphrey Polepole akiwa ameomba kujiuzulu katika nafasi ya ubalozi nchini Cuba. Kuna sababu kadha wa kadha ambazo Humphrey Polepole ameweza kuzielezea katika barua yake ambayo ameiandika kwa kuiomba serikali ya nchini Tanzania kujiuzulu katika nafasi yake ya ubalozi nchini Cuba. Kwanza kabisa, CV moja aliyoiandika katika barua yake anasema kwamba uamuzi huu si mwepesi. Anasema kwamba uamuzi huu si mwepesi kwa sababu yeye alikuwa anajua vitu vingi sana kulingana na nafasi ambayo alikuwa amechukua, kwa sababu ameanza siasa na vitengo kadha wa kadha. Ameanza kama mbunge mnamo Novemba 2020 hadi Machi 2022. Isitoshe akaenda tena akashika Machi 2022 akaenda mpaka April 2025, akatoka pale ndo akatimba kama balozi kule nchini Cuba mwaka 2023 hadi Julai 2025. Sasa bwana, barua yake imezua baadhi ya amsha amsha katika mitandao ya kijamii, hasa katika ufafanuzi wa barua hii ambayo ameweza kuituma Humphrey Polepole akiomba kujiuzulu katika nafasi ya ubalozi ambayo yeye alikuwa anaiongoza akiwa kule nchini Cuba. Sasa bwana, nitakusomea baadhi ya mistari ambayo imezua gumzo sana katika barua yake ya Humphrey Polepole baada ya yeye kuiandika, na nini ambacho kitaenda kutokea juu ya maneno haya ambayo yanaenda kuwa gumzo hivi karibuni. Dondosha komenti yako na mimi nitaisoma hapa hapa. Nakuomba tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Katika barua yake mstari wa kwanza ambao umeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na kama bado hujagundua hilo, basi jua kwamba itazua gumzo sana tena sana. Ameandika na kusema kwamba hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwenendo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na heshima na heshimu watu. Huu ni mstari mmojawapo ambao umezua gumzo sana na unaonekana kabisa. Kama bado hujasikia, basi nikujuze hapa hapa. Haya maneno ni machache sana, ila yana mzito, yana kitu kikubwa sana sana sana. Inasema kwamba hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa